Auliza suala, sisi hapa tumeangalia mwezi Alhamisi hatukuuona, ina maana Ijumaa tutamka na nini? Saumu, au sio? Mungu ajalie tusiuone. Kama wewe wataka kula basi andama kutaka kuliwa, maanake hakutokosekana, wala hatupendi kufunga. Nyinyi mwajua kwamba Amerika walianza Ramadhani mapema? Sijui watu walijua hilo. Watu wajua kwamba wajua mwezi ulionekana Brazil, ulionekana Amerika wameanza saumu. Naam, Amerika sisi tumefunga lini? Hamisi, si ndio? Nenda wewe kesho utanipa jibu. Nenda angalia Amerika walianza kufunga lini? Jumatano. Amerika walianza kufunga Jumatano. Kwa yakini mimi nakuelezea, si masala ya tiati wala mimi sikwenda kwenye Google. Mimi nimepigiwa mtu simu, mimi na grupu zangu, mtu amenipigia simu, ustadhi, alhamdulillah sisi huku tushaanza Ramadhani. Kaambia Mungu awatakabalie, sisi kwetu haijaingia bado. Akatambia mwezi kwetu mwezi umethubutu, nimetangazwa, tumeanza sisi. Wao peke yao mara hii ndio wameanza, lakini hakuna atakao kuwafuata. Sasa sisi mwezi tumeangalia hatukuona, itabidi tukamilishe 30. Sawa? Sasa sisi tumekamilisha 30, wewe ukapata safari ukaondoka. Ukapata safari ukaondoka. Umekwenda mahala watu hufanya nini? Lakini kuondoka kwenyewe uliondoka baada ya kuwa wewe umeshaingia kwenye nini? Nataka nielezee tofauti hapa. Kuna kuondoka wewe bado, ukiondoka usiku, ukifika kule wao kesho ni Idi, Idi na wao. Sawa sawa, au sio? Tufahamu hapa masala mawili. Kuna kuondoka usiku. Usiku ni maana yake si wakati wa nini? Wa saumu. Ukifika kule utafuata vile vile walivyo ndivyo wewe sasa. La, wewe ulianza saumu hapa, kwa maana uliondoka hapa baada ya alfajiri, si ndio inapoanza saumu? Tuko jamanini? Wewe umeondoka hapa baada ya alfajiri, ukasafiri ukaenda mathalan Uganda, Tanzania, umekwenda Saudia, wao mwezi wameuona kokote. Mimi kupiga mifano isikutukue kule watu ni Idi, wewe huku uliondoka umefunga. Sasa uendelee ule kula, lakini kula yenyewe utakula nayo itakula bado, wewe wadaiwa, itakuwa wadaiwa saumu moya. Tuko itakuwa wewe bado wadaiwa saumu moya, kwa sababu uliondoka na saumu hapa ukafuturu. Lakini nafuturu, uliondoka na saumu wewe uliondoka na nini? Sisi tutakuuliza tu, uliondoka umekula, uliondoka umefunga? Ha? Umeondoka umekula, umeondoka umefunga? Mbona hamujibu? Si nyinyi mliosafiri, si mimi. Umeondoka umefunga, saumu moja itaji. Sasa twende kinyume. Umeondoka hapa umekula, ukifika kule bado watu mwezi hawaja, ni kinyume. Sisi itatokea mwaka gani sisi tuone mwezi Saudia wasione, tuangalie wale wale wafuata Saudia huku watakula au watafuata Saudia? Mungu siku moja ijalie tuangalie, itakuwa tamu mwaka ono. Mwezi kwetu tumeuona, Saudia bado hawayauona, watakula au watanena hauyaonekana. Mimi si walaumu wala sineni wana madhambi, shauri hawa khiari. Wewe nimekwambia fuata hata wa Jamaika, khiari si yako. Sasa umeondoka huku wewe umekula, umefika kule watu wamefanya nini? Wamefunga, wao hawakuona, wamekamilisha 30. Au umeondoka Saudia, umetangazwa ni Idi, umekuya huku kwetu. Je, utajizuilia? La, lakini si uzuri kula open. Maana kuna wengine takuonesha kwamba mimi nafuata Saudia. Sawa, fuata, lakini si uzuri, kwa sababu bado kwa wendani wako ni Ramadhani. Wajua masala hii si kuoneshana tu bwana, ya nini bwana kufita Idi? Si masala kufita Idi. Nenda huko katoe Idi. Kama wewe ulikuwa unataka kweli kudhihirisha Idi, nenda huko, tutungane saa nyingine. Nimeshawahi kuelezea hapa masala ya swala ya Ijumaa, nikasema msafiri hana Ijumaa, au sio? Msafiri Juma ameruhusiwa asiswali Juma, ndio sio? Lakini nikasema mfano sisi msafiri, Tuko gurupu basi nzima, tumefika mahala wakati wa Ijumaa, tutaweza kuswali sisi kisha twende zetu? Hatuwezi. Ha? Lakini je, watu wa ule mji wajua kama sisi wasafiri? Ikiwa wajua, tutaswali twende zetu, kwa sababu kila mmoja atasema ah, wale. Kiwa si hawajui hilo, hatufai. Afadhali tuswali mahala kwingine kwa siri, ili tusiwatuhumishe wale watu wakaona kwamba sisi twamtukia imamu wao. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wal fitnatu ashaddu min alqatl, usisababishe watu kufitiniana katika dini. Wewe uje tena wengine na ikirai ati siku zote sigara uvuta kwa siri, siku hiyo ndo ni Idi, hutuonesha nani? Sitahi wendani wako. Tena utakuta pengine watu wawili tu mwi mzima, miskini uona hata haya, hata kijana. Naangalia jamani, mambo mengine ya kusikitisha, wallahi mambo mengine ya kusikitisha. Utakuta baadhi ya watu yeye ni Idi, lakini kijana chake atasubiri kesho. Manake ayua Idi hapa si Idi, Idi ni Saudia. Sasa yeye ametoa Idi, lakini mwanawe hakumvesha nguo. Sasa wewe kwa nini ukubali wewe Idi, mwanao usimkubalie Idi, mvalishe yeo? Ambia au ni mtoto afahamu, ndio mfahamishe kwamba wewe baba mpenda kukhalifu mno. Utaona wao siku ile wao ni Idi, lakini watoto wao ni kesho. Yaani ushindwa tena vijana zao kiakili. Si anena hawana akili. Mwanamume mpya ushindwa sangine akili na mwanangu, lakini ninayo akili. Usinione mmekutukana, ha? Kwa hiyo wataka toa, lakini uzuri. Sasa umekula hapa, umekwenda mahala wao 30. Uzuri usile mbele zao. Umefahamu? Umefunga hapa, kule ukenda wao hula. Kula. Kula, usinene mimi ninafunga nitajifungia ndani. Haifai kufunga mahala pa Idi. Mahala ni Idi, haifai kufunga siku ya Idi. Wewe uko mahala ni Idi, hufai kufunga. Haya, la mwisho sasa, hata sisi nitatukua wapi? Manake hapa.